Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Rais wa taifa la Tanzania ameonekana kushindwa kupumua baada ya kurushiwa kile ambacho naenda kukufahamisha haswa kwa kanda hii. Na sasa hivi Tanzania haikaliki kwa sababu furaha na buraha bila karaha zinaendelea kutanda hapa na pale kwa mbwembwe za aina yake, kwa sababu ya kufurahishwa pakubwa kwa hiki kutendeka chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Shangwe kutanda kila mahali. Kabla nikufahamishe ni kipi hiki ambacho kimefanyika, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Kwa nini Rais Samia Suluhu Hassan ameshindwa kupumua baada ya kurushiwa hili ambalo naenda kukufahamisha? Mwishoni wa mwaka jana wa 2025, kuna shirika la kimataifa ambalo liliweza kumchagua Samia Suluhu Hassan kuwa miongoni mwa marais wengine 10 kuwania tuzo, kwa kizungu tunasema Tyrant of the Year 2025, yani kwa Kiswahili mtawala mbaya zaidi ulimwenguni katika mwaka wa 2025. Samia Suluhu Hassan akaorodheshwa miongoni mwa wale ambao walichaguliwa kupigiwa kura. Shirika ambalo lilikuwa linaendesha upigaji wa kura linaitwa Index on Censorship. Sasa miongoni mwa marais ambao waliweza kuwekwa pamoja na Samia Suluhu Hassan ili kupigiwa kura ili kukabidhiwa tuzo ya kuwa Tyrant of the Year, yaani mtawala mbaya zaidi, miongoni mwa wale ambao waliweza kuorodheshwa kando na Samia Suluhu Hassan, mmoja wao alikuwa anaitwa Rais wa taifa la Marekani Donald Trump, mwingine anaitwa Mullah Akhundzada ambaye anatoka taifa lile la Afghanistan, mwingine anaitwa Naib Amando kutoka taifa lile la Hong Kong, mwingine anaitwa Ayatollah Ali Khamenei anatoka taifa lile la Iran, Narendra Modi India, Benjamin Netanyahu Israel, Vladimir Putin Urusi, Samia Suluhu Hassan Tanzania, Recep Tayyip anatoka taifa lile la Uturuki. Upigaji wa kura uliweza kuanza rasmi na sasa Samia Suluhu Hassan ameweza kurushiwa habari mbaya Ikulu kwamba yeye ameweza kushinda tuzo ya kuwa mtawala mbaya zaidi. Kulingana na shirika hili la Index on Censorship ambalo lilikuwa linaendesha shughuli hii ya kumtambua mtawala mbaya, wakaweza kuchapisha katika mtandao wao wa kijamii wakisema ya kwamba Tanzania's Samia Suluhu Hassan named Tyrant of the Year, yaani Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ameweza kuchaguliwa kuwa mtawala mbaya duniani katika mwaka wa 2025. Nisome kidogo ili niweze kuchambua kwa undani. Wakaandika Samia, wameandika kwa lugha ya Kiung'eng'e, lakini nitakuwa na tafsiri tu ili tukaweze kuelewa. Mama Samia has won Tyrant of the Year, yaani Samia Suluhu Hassan ameshinda tuzo ya kuwa mtawala mbaya wa mwaka Many Tanzanians voted for her, yaani Watanzania wengi waliweza kumpigia kura Suluhu. They mobilized each other online and campaigned for her to win, yaani waliweza kuendesha shughuli ya kampeni ili aweze kuchaguliwa kupitia mitandao ya kijamii. But here is the thing, hapa sasa kuna kakitu. I don't think she should have won this one. Yaani hakuna yule ambaye alikuwa anatarajia kwamba angeshinda. Even though her list of sins is endless, ingawa madhambi yake hayana kikomo. Sure, she abducted and jailed residents. Yaani anahusishwa kwa masuala ya utekaji nyara na mauaji. Killed protesters, inadaiwa aliweza kuwaua waandamanaji. Let the police shoot, yaani anadaiwa kwamba kuruhusu askari kufyatulia wananchi risasi. Shoot to kill, ili kuua. Beat, kuwachapa. Rape innocent Tanzanians, madai ya unajizi haswa kwa Watanzania. Without any accountability, pasipokuwa na kuhujumika. Just to name a few, yaani hayo ni miongoni mwa yale ambayo ni madhambi ya Suluhu Hassan. Honestly, I thought Netanyahu had this one in the bag. Wengi walikuwa wanatarajia ya kwamba Netanyahu wa Israel angeshinda tuzo hili. I mean, what can beat a genocide? Mambo ya mauaji ya kiharamu. I imagine Donald Trump must be pissed he didn't win despite his best worst efforts. Yaani Donald Trump amefanya madhambi mabaya, angeshinda lakini ameshindwa na Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo habari hii imerushwa katika ikulu ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ni ya kutisha kwamba yeye ndiye ameweza kuchaguliwa kuwa mshindi katika tuzo ya kuwa mtawala mbaya zaidi duniani kupitia kura zile ambazo ziliweza kuendeshwa na shirika la kimataifa ambalo linaitwa Index on Censorship, na kura ziliweza kupigwa zikafungwa rasmi tarehe 5 mwezi wa Januari, ilikuwa Jumatatu hii. Kisha baadaye matokeo yameweza kutangazwa rasmi kwamba Samia Suluhu Hassan ndiye ameweza kushinda kuwa mtawala mbaya wa mwaka 2025 duniani. Anashinda Netanyahu, anashinda Donald Trump na wengine kuwa kiongozi mbaya duniani. Je, unaunga mkono kwamba Samia Suluhu Hassan ni mtawala mbaya vile shirika la Index on Censorship limeweza kuchapisha habari? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.